Waendeshaji bodaboda huko Kericho wanadai haki kufuatia kifo cha Caleb Adamba mwenye umri wa miaka 22 ambaye aliripotiwa kuuawa mbele ya chifu wa lokesheni ya Kericho. Tukio hilo linadaiwa kutokea baada ya Adamba kutuhumiwa kuhusika kwenye wizi wa vyuma chakavu. Akizungumza baada ya kurekodi taarifa katika kituo cha polisi cha Kericho, mwenyekiti wa waendeshaji bodaboda wa Kericho Edwin Koros alisisitiza kuwa Adamba hakuwa na hatia kwani marehemu alikuwa amekodiwa na mteja kusafirisha vyuma hivyo na hakujua kosa lolote. Cha kusikitisha ni kwamba Adamba aliaga dunia katika hospitali ya Siloam baada ya shambulio hilo la kikatili lililotokea Jumatano katika kijiji cha Kiptenden.
Pale penye alikuwa anaenda kuchukulia ule mteja mzigo, alienda akapata hiyo mzigo ya mteja, alafu on their way back wakianza wakitaka kutoka kwa pale penye alikuwa anafungia mzigo, chief wa area hiyo alikuwa mahali pale. Sasa chief ndio aliconfront huyu kijana as the first person, lakini kwa sababu ule kijana mwenye mali alikuwa anajua chief, yeye aliruka kwa pikipiki akatoroka. Sasa huyu mwana bodaboda akabaki kwa pikipiki kwa sababu hakuelewa ni nini inaendelea. So chief being the first person, tulijua huyu kijana atakuwa protected kwa sababu ako tayari kwa mkono ya serikali. But unfortunately tunasikia even the first hit ambaye alipata, ile kichapo ya kwanza ambayo alipata ilikuwa inatoka kwa chief.
Na kwenye masuala yanayofungamana na afya, serikali itatoa shilingi bilioni 8 kwa